Blaza, afadhali nilivyokuona bwana, ingia hata buku.
Jesus! Jesus!
Kodi nadaiwa maji, nadaiwa hela ulinzi. Yaani nina madeni kibao kwa mangi pale juu nadaiwa. Sasa mdogo wangu nimekuelekeza unisolve hicho kipengele changu mimi nikikamilisha. Hapo kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi nimekuelewa blaza, ila blaza wewe una tatizo hili
Nisikilize kijukuu, nisikilize kwanza.
moja.
Mimi sina tatizo moja, nimekwambia nadaiwa kodi, maji sijalipa, nadaiwa hela ya ulinzi. Na pale kwa mangi dukani mimi nadaiwa juu mdogo wangu. Wewe ni save mimi nifanye hicho kipengele, tutaishi mdogo wangu.
Kaka, mimi nimekuelewa, ila Kevo wewe ninavyokujua mwanangu una problem hii. Unaona hii problem? Yaani una shida moja mwanangu inakusumbua.
Hivi kijukuu, unanielewa unielewi? Nisikilize kwanza mimi kaka yako. Nakuelekeza hivi. Acha kupagawa. Sina tatizo moja na matatizo mangapi hayo? Nadaiwa kodi mdogo wangu. Sawa, sijalipa maji, hela sungusungu na kwa mangi, unaniambiaje mimi na tatizo moja?
Unaona unadaiwa kodi hela sungusungu na kwa mangi.
Eh.
Tukijumuisha vyote hivyo.
Eh.
Si umesema ndo una shida?
Hii na shida nayo.
Nimekuelewa. Ila wewe mwanangu kwamba si unataka nikusaidie.
Eh.
Mimi nipo tayari ila wewe una tatizo moja. Yaani kuna shida moja wewe upo nayo. Na ndio maana hapo katika vipengele vyako hivyo nakwambia. Kevo wewe blaza una shida moja.
Haina noma, haina noma, haina noma, haina noma. Fresh, fresh. Mimi nimekusoma fresh. Nitajua namna gani ya kusolve hili tatizo.
Oa. Wewe una shida gani mwanangu? Wewe una shida gani? Na una shida gani?
Hamna.
Yaani wewe kipi kilichokufanya unashindwa kusikiliza kule mpaka unakuja kusikiliza kwenye masikio yangu ili iweje sasa? Wewe ulishindwa kusikiliza mwenyewe kimya kimya mpaka unakuja karibu yangu mimi, manake nini sasa? Yaani sababu ya msingi nini iliyokufanya utoke ndani uje kunisikilizisha kwenye masikio yangu? Sababu ya msingi nini sasa? Wewe inakuhusu nini? Atufanye wewe inakuhusu nini?
Sawa.
Hata kama ndio ikiwa serious wewe inakuhusu nini? Au mimi nishakukulalamikia chochote?
Hamna.
Mimi nishakuongea chochote kuhusu wewe?
Hamna.
Sasa kumbe nini sasa?
Nisamehe bro.
Mimi si nimekaa na mambo yangu au mimi kuna kitu chochote nishakukushirikisha?
Hapana.
Kuna chochote nishakukulalamikia?
Hapana.
Nini sasa manake? Mbona tunaingiliana sasa?
Naomba nisamehe.
Mimi si nimekaa na mambo yangu.
Ndio.
Sasa shida nini sasa? Sipendi mwanangu, nakwambia ukweli sipendi. Takuja kuzinguana, sipendi.
Naomba nisamehe brother. Nisamehe.
Nakuwa nafi. Alafu hivyo mimi ninavyoongea sipendi ujue.
Mbona umeziba sasa? We toa au unanionea aibu? Mi nishajipanga bwana, mi nipo tayari. Wawe bro, mbona upo wewe sasa vipi? Jamani, si mmesema video call 3,000 kuja 10,000?
We shetani kweli,
Sasa inakuwaje tena mtu?
we shetani kweli.
Oa bro, nimetuma hela ujue.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Oa, kwa tunafanyaje? Tunafanyaje? Wewe si lazima hela.
Eh.
Umtumie demu, demu mwenyewe ndio huyo.
Eh, ndio huyo hapa nimetoka kumchukua.
Nige basi hela yangu.
Sasa hela gani yako si ndo nimetoka kumchukua huyo hapa ndo naenda naye.
Yaani wabongo bwana, wewe ulisema nusu saa. Ulisema nusu saa utarudishia pesa yangu. Sasa hizi imepita muda gani?
Mimi ndo kwanza huyo hapa amefika naenda naye.
Ah.
Baadaye mimi nitakurudishia anko.
Haya, nisionekane mimi mtata.
Eh.
Wewe ulisema muda gani unanirudishia? Badala ya muda gani?
Nusu saa, nusu saa, eh.
Nusu saa. Haya, umechukua hela saa ngapi?
Mpaka sasa hivi lisali moja huyu sikachelewa. Anko mimi nitakurudishia baadaye.
Ah, umesikia? Mimi sina matatizo.
Eh.
Mwenye matatizo ulisema muda gani?
Nusu saa anko.
Sasa wewe kama vipi niache nikaishi naye mimi kwa sababu si ndo katumia hela yangu.
Ah ah. Sasa anko huko unakosea sasa.
Nakosea mimi au sio? Wewe hujakosea.
Eh, yani huko unakosea anko.
Ah.
Ah ah, yani nisikilize basi.
Hapo wewe umekuja kwa hela yangu ujue. Umekuja kwa hela yangu wewe.
Ah, yani anko.
Oa, mimi siongei na mtu tena. Wewe umekuja kwa hela yangu, kwa hiyo nakutumia mimi.
I don't want peace. I want problems always.
Ah, afadhali nimekuona nani. Nilitaka nikupigie simu.
Sasa nipigie simu. Simu nani? Pigie simu.
Ah. Yaani afadhali nimekuona nilitaka nikupigie simu.
Si ndio maana nikamwambia nipigie simu, shida nini?
Sasa tushaonana hapa ndo.
Si ulipanga kunipigia simu?
Eh.
Nipigie simu.
Kwanza
Pigia simu.
Kikali self kabisa nimekipata na kina sideboard fresh, yani gypsum nini feni. Eh, yani kina choo ndani kinyamwezi.
Ah. Iko achana nacho. Hamna kingine?
Ah, kingine kipo hapa kati hapo, kuna chumba kimoja ambacho kina choo pia. Alafu kuna jiko kwa nje, nacho kikali. Yaani wewe ukiona mazingira yake yani ni makali vibaya mno yani. Kwa wewe mwanangu kinakufaa sana. Yaani kipo yani wewe tu hapo.
Kubali mwanangu, hamna kingine tena hapo?
Ah, kingine nadhani kingine hivyo viwili ndio vikali zaidi. Kwa kingine sidhani kwa yako.
Ah, hivyo jao, hivyo jao. Kwa sisi mwanangu, hivyo jao. Jao sana iko mwanangu.
Ah.
Yaani sikiliza mwanangu, mimi nataka chumba fulani hivi kibovu. Eh? Yaani nataka chumba kibovu, yani bati lile liwe limetoboka sehemu kadhaa nini, hata mvua ikipiga maji yanaingia kwa ndani, yanaingia kwa ndani. Si unajua si wasanii, wasanii inabidi tuanze na background mbovu. Yaani hata kama mtu anapoona hivi ukienda kwenye interview unasema kwamba mimi nimetokea mbali. Mensoma. Mensoma hapo eh? Yeah, maji yanavuja nini, nikiamka kama chibu nini tapu na unajua ile pisi nini.
Oa, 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 mwanangu, oa mzee. Basi fresh, fresh yaishe mwanangu.
Yeah.
Yaishe.
Yeah, chumba kibovu mame.
Yaishe mwanangu, chumba kibovu mimi sina. Mimi vyumba vyangu vyote ni vikali. Vyumba vibovu labda uende kwa madalali huku upande wa huku nyuma huku. Ndio na vyumba kama hivyo.
Ah, ndo.
Mimi sina mwanangu. Wewe si msanii?
Yeah, mimi msanii.
Eh, basi fresh. Mimi chumba kibovu sina mwanangu. Au vipi?
Okay.
Eh, nigee kwanza kidusko changu.
Kipi cha?
Nigee hela yangu kwanza ya kutembea kutafuta vyumba.
Ah, hiyo wasanii unajua tena inabidi tuongee.
Oa mwanangu, nitakuumiza ujue.
Ah, inabidi tuongee tu, unajua ile kilingi. Background mbovu.